Na tukisonga mbele ni kwamba taasisi ya uwajibikaji kwa jamii tisa kwa kushirikiana na wanawake katika biashara WIB imezindua ripoti ya utafiti kwa jina Kuelekea Mizani ya Jinsia na kitovu cha uchambuzi cha wanawake katika biashara mtawaliwa. Ripoti ya utafiti inaangazia vikwazo na changamoto zinazokabili biashara zinazoongozwa na wanawake katika Afrika Mashariki kupata fursa za manunuzi za serikali. Kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Jinsia na Ushirikiano Veronica Nduva, taasisi hiyo inadhamiria kufikia usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na wasichana wote ili kupunguza umaskini na kukuza ukuaji wa uchumi kupitia mipango mbalimbali.
As a woman entrepreneur and having gone through the phases, one who started a business from scratch and moving to the levels, I know the challenges are more or less the same. More or less the same. The only difference is the degree. The degree of how difficult it can get. If it's the issue of financing, then we all need money if we are women entrepreneurs. We all need money, but one needs a billion shillings, the other one needs 10,000 shillings. And both of them are struggling to get that money.
The Women Enterprise Fund has been around for a long time, almost 15 years, as you know. But recently, at the beginning of this month, during our Women's Day celebrations, the president led the country in relaunching it onto a digital platform for more access to women, so that at the touch of their phone, they just dial *254# On that platform, they will find the Women Enterprise Fund there. This fund is targeting women groups. You have to be minimum 10 women to be able to benefit from it. So far, what is happening is that more women groups are registering on the fund. We have about 3,000 so far, 300,000 so far who are registered, but we have about 1,000 that's fully compliant, and in a very short while we'll start rolling out the release of the money for the women groups.